Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatullahi wasalamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatilizaji wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia kwa njia ya murajaa, tukiendelea na somo la Aqidatul Awami, Aqidatul Awami ya faslu thani katika ubaiti wa 53 mpaka mwisho wa aqida hini iliyotungwa na Sheikh Ahmad Al-Marzuqi. Wa hadhihi aqidatun mukhtasara walilawami sahlatun muyassara. Bahri ya Rajaz, watu wa nadhmi wa arudhi, hiyo ni bahri ya Rajaz. Wa hadhihi aqidatun mukhtasara, na hichi ni kifungu kimezopetwa petwa. Kupetwa petwa ni kitu kufupishwa. Walilawami, na kwa ajili ya watu wenye kuenea. Sahlatun, ama hichi na kwa watu wenye kuenea. Watu wenye kuenea ni jamiu nas, watu wote. Kuna watu makhsusi na watu awam. Awami ni alim na soko alim. Sahlatun muyassara, ni sahali sana hini, yani ni nyepesi. Muyassara, yenye kufanywa nyepesi, ni sahali yenye kufanywa nyepesi. Nadhimu tilka Ahmadul Marzuqi man yantami lisadiqil masduqi. Nadhimu tilka, mtunzi wa hiyo aqida, Ahmadul Marzuqi, ni Ahmad al-Marzuqi mwenye kunasibishwa na huo ukoo wa al-Marzuqi. Man yantami, ambaye yuanasibika nasaba yake, liswadiqil masduqi, kwa mkweli mkwelishwa. Liswadiqil masduqi, kwa mkweli mkwelishwa. Aswadiqi ni mtume, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almasduqi, mwenye kukwelishwa. Manake akisema maneno yake, sisi kama Waislamu twataka tuseme ni ukweli. Walhamdulillahi wa salla sallama ala nabiyyi khairi man qad allama. Walhamdulillahi, na kila jinsi ya sifa njema nda Mwenyezi Mungu, na kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Nda sio njaa, nda kibajuni ni nda, yani ni njaa, na nda pia ni kitu hichi cha mtu fulani, hichi kitu ndako. Lakini Kiswahili cha Mombasa kwendea mbele ni za Mwenyezi Mungu ama za mstahiki Mwenyezi Mungu. Wasalla, na rehma na amani, ama nangwa mtakia rehma, sallama na amani, ala nabii, ziwe juu ya mtukufu wa daraja, khairi man, mbora ambaye, qad allama, hakika amefundisha, mbora ambaye hakika amefundisha, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal ali wasahbi, na ali za Mtume na masahaba wa Mtume, wa kulli murshidin, na ziwende pia kila wenye kuongoza. Wa kulli man bi khairi hadin yaktadi, na ziwaendee rehma na amani kila ambaye kwa bora ya uongofu yuwafuata. Pia kila anayefuata uongofu mbora zimpate rehma na amani. Wa as'alul karima ikhlasal amal, wa as'alul karima ikhlasal amal wa naf'a kulli man biha qad ishtaghal, na namuomba mkarimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtukufu mkarimu, ikhlasal amal, kutakasa amal niliyoifanya, yani kuijalia ikhlas. Hii ni amal ya kutunga hili somo. Wa naf'a kulli man biha, na namuomba aweze kumnufaisha kila ambaye kwa hii ni akida qad ishtaghal, hakika amejishughulisha kuihifadhi na kuifanyia kazi.
Abiyatuha, baiti za aqida, maizun, idadi yake ni maizun biaddi ljumali, kwa kuanga. Kuanga ni kwa kuhisabu hisabu za jumal. Hisabu za jumal ni hisabu zapatikana katika juzuu hizi za part 1. Hapa umeona part 1, part 1 hii. Ukitaka kujua hisabu utukue juzuu ya part 1 ama ile tabii nyingine ya Qaidatun Baghdadiya. Hizi hapa ndio hisabu aljumali, zimeandikwa moja, abjad, hawaz, kila harufu iko na namba yake. Sasa utaangalia mimu hapa ni ngapi? Mimu ni 40. Mimu hizi hapa tushazifanya kwa uzuri. Mimu ni 40, ye ni 10, ze ni 8, ukizijumlisha ni 58. Kwa hivyo baiti za aqida ni 58. Tarikhuha, tarikhi iliyotungwa hii ni aqida. Li ni hisabu hizo, li, lamu na ye, hayun, he na ye, ghurin, ghe, ghaini na re. Jumali kwa hisabu pia za jumali ambazo tarikhuha lamu ni 30 na ye ni 10, itakuwa jumla 30 na 10 ni 40. He hayun, he ni 8, ye ni 10, ukichanganya itakuwa 18. Ghurin, ghaini ni 1000, re ni 200. Ukizichanganya hizi utapata 258. 258 ukichanganya kwenye 1000 itakuwa ni 1258. Mwaka wa 1258 ndio iliyotungwa aqida, ikiwa sahihi tuko mwaka wa 1447, imepita miaka 190 tangu itungwe. Mungu awarehemu waliotangulia na waliofanya kazi zao, Mwenyezi Mungu awapatie matunda yao hapo walipo. Samaituha, nimeiamkua. Kuamkua ni kuita. Aqidatal awami, kifungu cha watu wenye kuenea. Manake aqida ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako, ndo kifungu hicho. Min wajibin fi dini bitamami, kutokana na yenye kupasa katika dini kwa utimifu. Hapa ni mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila alliqa.